Kuwakumbuka nyumba kubwa, nina music label inaitwa MS.
Okay.
Kwa hiyo watu wategemee vikubwa vingi sana sana. Nipo katika hii music industry, watu waendelee kuenjoy muziki mzuri, watu waendelee kuniona na kunisikia. Nina kazi zangu nyingi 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 sana. Naomba support yenu wa Tanzania, nawapenda sana sana sana.
Labda kwenye EP hatukujua identity yako. Unajua kuna marapa, kuna wale wa kuimba singeli, kuna wa miduara, kuna taarab. Tuambie kwenye EP tunakutana na muziki wa aina gani?
Okay, mimi bwana ni kiraka. Mimi ukiniimbisha singeli nimo, ukinirapisha nimo. Yaani mimi kila aina ya mziki zuku kote nafanya. Kwa hiyo nimechanganya test tofauti tofauti za mziki kukuonesha wewe ambaye unafurahia zaidi kuniona kwenye sanaa ya kuigiza, nikuvute kwamba unipende zaidi pia katika sanaa ya kuimba. Kwa hiyo kuna mengi mazuri huko. Yeah.
Ulipokuwa kimya kwa muda mrefu, nijue hichi kitu kwa upande wako ikoje? Kwa wasanii wenzako wa kike, ulikuwa unaona wanawapa mashabiki kile ambacho kinastahili, au wewe sasa bado kaa kimya, Malkia ndio umekuja kutoa kile ambacho pengine kinastahili kwa mashabiki,
Malkia. Nishasema jamani, the queen is back. Mjipange, yani mjipange. Yani wasanii wa kike mjipange. The queen is back. Yani mmezembea zembea sana, acha nimekuja kuwapa funzo kidogo darasa mpate kuji lecturer nimeingia mwenyewe. Kwa hiyo yeah, watu wategemee vikubwa zaidi vingi kutoka kwa Queen Alegria. Mziki ulikuwa umelala, hasa watoto wa kike. Nataka niwachangamshe.
kuja kutoa funzo?
Nimekuja kutoa funzo, lecturer. Nimeingia mzigoni. Ya, walikuwa wamelala lala sana. Nataka niwaamshe. Unajua raha ya sanaa kama hii, yani kupeana changamoto, unajua walikuwa hawana changamoto. Acha nimeingia Alegria mwenye mziki wangu, Alegria mwenye bongo flavor yangu. Nimekuja kuwapa funzo, wapate kurudi sasa, wajue kabisa sanaa haitaki mchezo, sanaa.